Sirio mama we.
Usinikumbushe habari hizo. Tuonane baadaye.
Sawa bwana, furaha hiyo.
Haya. Mjomba. Nimepata taarifa zako, nimepata maagizo yako kutoka kwa Twanga hapa kwamba una mazungumzo na sisi kifamilia. Hivyo tukaona vema na ni vizuri zaidi kutii wito.
Bila shaka. Nimewaita hapa kwa jambo moja sana. Jambo lenyewe ni juu ya hili swala la wewe. Swala la kwenda kuposa katika familia ya kina Katengwa. Nilifanikiwa kufika katika mji wao, nikahakikisha naweka kila kitu sawa. Niliwapa ndizi pale, niliwapa mihogo, niliwapa kuku pamoja na karanga, ili tu kuonesha jinsi gani familia yetu imejidhatiti kuungana na wao.
Lakini mjomba, kwa kuna ulazima wa kutoa hivyo vitu vyote? Kuku, sijui karanga, miogo, kwa kuna ulazima mjomba?
Mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Maana aliamua kuvua nguo zake tu ili Masihi apite. Alafu mwanadamu huyo huyo alikuwa kwanza kusema asulubiwe, asulubiwe. Huyo huyo mwanadamu.
Mjomba, mimi nikushukuru sana na niseme wewe ni damu yenye nguvu katika familia yetu. Wewe ni kiungo imara katika familia yetu. Asante kwa zoezi kubwa ambalo umelifanya la kuiwakilisha mahali pale kwa kina Kilesengo. Na kubariki na nakuombea kwenye mizimu kwa sababu umeitimiza ndoto yangu na umefanya furaha yangu ya milele kwa sababu ninampenda Kilesengo. Na nafahamu kwamba ni kwa namna gani umejitengeneza dhahiri kwamba wewe kuwa ni kweli ni damu yangu kama mjomba wangu. Na nathamini sana uwepo wako, japo ndugu yangu Twanga anaona umepeleka mali nyingi sana au mahali kubwa sana kama jinsi ulivyoziorodhesha, lakini mimi nathamini sana wewe mjomba ni muelewa. Umeona thamani ya kuwepo kwa binti kama yule aliyojitunza,
Kwa hiyo umekubaliana na mjomba?
ni kwa sababu amejitunza yule binti. Ni vigumu sana kupata binti ambaye hadi sasa hivi bado ana usichana wake. Kwa mjomba uko sahihi sana, hata ungempeleka huyu akawe moja kati ya sehemu ya mahali atumikishwe, ulikuwa uko sahihi.
Mjomba ni ananitukana sasa.
Akatumikishwe kule.
Hapana. Nimewaita hapa sio kwa ajili ya kurumbana. Nimekwenda kulitimiza hili ili familia yetu ifike mahala fulani, tuwe na heshima katika hichi kijiji ama katika hii kaya. Hivyo nirudi tu kwa Mnyamwezi. Ninaweza nikakuuliza swali moja kwamba unaweza kuniambia umejipangaje juu ya hili swala?
Mjomba, labda kwa sasa hivi niseme nimejipangaje katika swala zima la kujiandaa kwenye ndoa. Hilo ndio jambo ambalo kwa sasa hivi naweza nikakwambia. Kwa upande wangu zoezi lilobakia ni kufanya tu sherehe. Kwa sababu mimi ni mwindaji, nitajitahidi kuingia msituni, kuwinda wanyama pori kwa juhudi na jitihada zote ili kusudi nikamilishe siku ya sherehe kupatikane nyama za kutosha.
Sawa
Mjomba, mimi sifikiri kama naweza nikaendelea kuchelewa. Wacha mimi niwahi msituni kwa sababu vijana wenzangu wananisubiri.
sawa.
Wakina Matango.
Sawa.
Asante mjomba.
Enya! Degwa. Ninadhani kila mtu anatambua kuwa yamebaki masaa machache kijana mwenzetu Mnyamwezi aoe, si ndio? Degwa. Sasa basi, sisi tuliopo hapa ni jukumu letu kuhakikisha swala hili linakwenda sawa sawa.
Liende sawa kivipi? Ina maana sisi tunaolewa na Mnyamwezi au tumuoe Kilesengo sisi tuishi naye?
Acha maneno ya kipumbavu. Tunapoongea masuala ya msingi natakiwa kuwa makini. Oya, fimbo 20.
Hapana. Tuko hapa kwa lengo la kuelimishana.
Mimi nilijua utasema nipige fimbo 200, kumbe ndo kwanza unatetea.
Hii fimbo 200, wataka kuniambia nazo fimbo 20 nazo ndogo?
Huyu jamaa ana kipaji huyu.
I say, mimi zile fimbo 5 tu niliona hatari. Inakuwaje?
Wewe unaonekana kabisa ni muoga, hufai kuwa na sisi.
Sikilizeni niwaambie. Lazima tufanye kama mila na desturi yetu inavyosema. Sasa basi, tunaenda msituni kuwinda wanyama ili tuweze kumsaidia kijana mwenzetu.
Hapo sasa nimeelewa. Kumbe mlikuwa mnataka ushauri kutoka kwetu. Mnafikiri tutakuwa hapa ushauri gani? Hapo unavyoona sasa, mimi kichwani hamna kitu. Huyu mwenyewe zero, yule ndo kabisa, na wewe mwenyewe hapo ulipo hamna kitu kabisa. Huyu mandizi kabisa. Na wewe ni matango.
Sio matango unayofikiria wewe. Sisi ni matango pori.
Mwisho, mimi nadhani sasa hii ni amri, sio ombi. Sote tunaelekea huko msituni kwa ajili ya kukamilisha swala mwenzetu. Enya! Degwa! Enya! Degwa! Enya! Degwa!
Yeah. Siri ya Chief, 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 Siri ya Chief.
Kilesengo, ninakupenda sana. Hili neno nakupenda naona kama mara kwa mara ninajirudia, lisiwe kero kwako. Kwa sababu najiona wa tofauti sana na mimi pia wa bahati sana. Naamini siku moja mimi na wewe ndoto zetu za kuwa mke na mume zitatimia.
Tunapendana Mnyamwezi. Tunapendana sana.
Na kitu cha kukwambia, mimi najiona kama wa tofauti sana. Najiona kama wa bahati katika hii dunia, hasa kwenye hii himaya.
Hata mimi najiona ni mwanamke wa tofauti sana katika kijiji hichi. Kwani ni wanawake wengi wanatamani kuwa na wewe Mnyamwezi, lakini mimi ndani ya miongoni mwao nimepatikana mimi mmoja tu.
Nataka nikuahidi kitu kimoja. Nitaomba mizimu ya mababu na mababu na mababu itubariki, ituongoze, ituimarishe kufikia malengo ya mimi na wewe kuwa na mke na mume.
Nitaomba hata mimi pia.
Na jambo lingine Kilesengo, nataka nikuhakikishie nakupenda. Upo katika moyo wangu. Sitokubali mtu yoyote wala kitu chochote kije kututenganisha mimi na wewe wala kuharibu hili pendo.
Na mimi nakuahidi Mnyamwezi, sitokubaliana na mtu yoyote yule kunitenganisha mimi na wewe wala kuniweka mbali mimi na wewe. Nakuahidi.